Najua unajua mengi lakini hili hulijui, au kama unalijua basi ni kidogo sana. Sasa tulia nikupe madini. Mwaka 1999 kuliibuka na nadharia ya kutisha kwamba itakapofika Disemba 31 mwaka 1999 kuelekea Januari 1 mwaka 2000 itakuwa ndio mwisho wa dunia. Kabla hatujaendelea, unapaswa kujua hili. Herufi K huwa inatumika kama kifupi cha neno kilo lenye asili ya Kigiriki ikiwa na maana ya 1000. Ukiona mtu ameandika 10K, 15K na kadhalika, anakuwa anamaanisha kuna sifuri tatu hapo. Bila shaka umewahi kusikia neno Y2K. Sasa tuanze kwenye maana yake. Y inasimama badala ya year au mwaka na 2K inasimama badala ya 2000. Kwa hiyo Y2K ilikuwa na maana ya mwaka 2000 ambao wahuni wachache waliaminisha dunia kwamba ndio utakuwa mwisho wa dunia. Kumbuka kwamba kipindi hicho ndio muda ambao mabadiliko ya sayansi na teknolojia yalikuwa yanapamba moto, mifumo yote muhimu ikiwa inaendeshwa kwa kutumia kompyuta. Sasa wajanja wa kompyuta wakaeleza kwamba tukio litakaloenda sambamba na kufeli kwa mifumo yote ya kompyuta duniani kutakakosababishwa na kirusi cha kompyuta kiitwacho Y2K bug au Millennium Bug. Wajuzi wengi wa mambo walipuuza nadharia ya mwisho wa dunia, lakini wakashindwa kabisa kuipuuza nadharia ya kirusi cha kompyuta cha Y2K. Kila mtu akawa anajiuliza, itakuwaje kompyuta zote duniani zitaacha kufanya kazi? Hiyo inamaanisha kusimama kwa shughuli zote kama usafiri wa ndege, huduma za kibenki, kuzimika kwa gridi za umeme na kuathirika kwa kila sekta ya umma. Hakuna aliyekuwa tayari kwa hilo. Mataifa makubwa yakatumia mamilioni ya fedha kuhakikisha suluhu inapatikana kabla ya hiyo tarehe haijafika. Marekani inatajwa kuwa ndiyo inayotumia fedha nyingi zaidi ikifuatiwa na mataifa kibao ya Ulaya. Ilipofika Disemba 31 mwaka 1999, kila mtu akawa makini kusubiri kuona ni nini kitakachotokea tarehe na mwaka vitakapogeuka. Hatimaye saa 6 usiku ikagonga kuashiria kuingia kwa mwaka 2000. Unajua ni nini kilichotokea? Hakuna kilichotokea na maisha yakaendelea mpaka leo.
Hello, habari, karibuni sana dukani kwetu Mazrui Smartphone TZ. Leo tumeletea mali mpya, tuna simu aina zote, tuna Samsung, tuna Google Pixel, tuna Aquos, tuna Sony. Karibuni sana, bei zetu ni nafuu. Karibuni sana, tunatuma mikoani kote kwa gharama nafuu na uaminifu mkubwa mno. Tunapatikana jengo la China Plaza Underground. Karibuni sana Mazrui Smartphone TZ. Huduma zetu ni nzuri, duka ni moja tu, ogopa matapeli. Karibuni, uonekane na muonekano wa kitajiri kwa simu zetu. Karibuni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.